Naomba tunyooshe mikono kwa Mheshimiwa Rais tuliokaa kwenye majukwaa na huko chini, punga mikono kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Zuberi Homera, viongozi wote, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wananchi, kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima, lakini Mheshimiwa RC nikupongeze wewe na viongozi wote na watumishi wote pamoja na wananchi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya siku ya leo katika kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia hoye! Mheshimiwa RC, kwanza nimefarijika sana kuona kazi kubwa ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ilivyofanya kazi kubwa ya kihistoria katika mkoa wa Mbeya. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, nijielekeze katika eneo la vijana. Katika mkoa wa Mbeya nimefarijika katika zile 10% zinazotolewa kwa kina mama, 4%, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye makundi maalum. Hakika Mbeya mmeupiga mwingi sana, hongereni sana. Kwa takwimu, halmashauri zimewezesha kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hapa mkoa wa Mbeya mmetoa bilioni 2.6 kutekeleza 10% ambayo ipo kisheria. Lakini katika makundi hayo wanawake kuna vikundi zaidi ya 130, kina mama oye! Lakini vijana vikundi 90, vijana oye! Mama Samia oye! 4% oye! Lakini sambamba na hilo, watu wenye ulemavu kuna vikundi 21. Hongereni sana wana Mbeya, hongera sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini ndugu zangu, kama ambavyo mnafahamu, serikali ya awamu ya sita imeendelea kufanya kazi kubwa katika makundi mbalimbali, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kupitia kongamano hili. Tumeona katika historia ya taifa letu mwaka ambao fedha nyingi zimetolewa katika mikopo ya elimu ya juu hapa nchini ni mwaka ambao Mheshimiwa Rais ameingia madarakani, zimeweza kutolewa bilioni 570 kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Naomba tuipongeze serikali kwa kazi kubwa. Lakini sambamba na hilo, bado Mheshimiwa Rais ameendelea kuupiga mwingi katika Royal Tour.